Mgeni wetu leo ni Rabia Ismail. Huyu ni afisa afya mazingira mwandamizi, anatokea Wizara ya Afya. Kubwa ambayo tunalijadili hii leo ni kuhusiana na swala zima la afya pamoja na usalama mahala pa kazi, ndicho ambacho tunakijadili. Karibu sana na habari za asubuhi.
Asante. Salama tu, habari.
Utokako
Tuko salama tu.
barabarani unaonaje?
Foleni nyingi lakini tumefika salama.
Karibu sana. Sawa tu, nimekutambulisha ni afisa afya mazingira mwandamizi. Labda una nafasi zingine nyingi nyingi mimi sijazitaja.
Ndio.
Karibu sasa.
Nadhani nafasi kubwa na kimuundo kwetu kule wizarani ni hiyo. Mimi ni afisa afya mazingira mwandamizi, lakini pia tunashughulika na mambo ya kinga kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo tunakinga magonjwa yanayoambukiza, lakini pia tunashiriki kwenye masuala ya magonjwa yasiyoambukiza pamoja na magonjwa hayo yaliokuwa yanasababishwa kutokana na mazingira ya kazi. Lakini pia tunaangalia na mazingira yote kwa ujumla ili kuboresha afya ya jamii.
Okay. Sawa, leo tunazungumzia masuala ya afya na usalama mahala pa kazi. Tukianzia hapo tufahamu afya na usalama mahala pa kazi, connection yake inakuwaje hapo?
Kwanza nadhani ni tunasikia hiyo afya na usalama mahali pa kazi sehemu nyingi, lakini nadhani wengi tunajiuliza kama unavyojiuliza wewe.
Yeah.
Tukianzia hapo, afya na usalama mahali pa kazi ni afya, tunaongelea mazingira ya kazi, lakini katika mazingira ya kazi kule tuna mtumishi au mfanyakazi. Tukisema katika afya ya jamii, manake tunahusisha jamii. Kwa hiyo tukija afya na usalama mahali pa kazi, tunaangalia afya ya mfanyakazi katika eneo lake la kazi na mazingira yake. Kwa hiyo tukisema afya na usalama mahali pa kazi, tunaongelea ulinzi wote wa mfanyakazi anapokuwa kazini hadi anapotoka. Ametoka salama, ana afya njema, Kwa hiyo mpaka anaenda nyumbani. Kwa hiyo pale afya na usalama mahali pa kazi inaishia.
Yeah.
Lakini afya mahali pa kazi ni maeneo mengi sana. Hata ukienda nyumbani bado ni mahali pa kazi kwa sababu unapika. Kwa hiyo kule hatuwezi kufika, lakini kwa mfano hapa tuko kwenye studio, hii ni mahali pa kazi. Kwa hiyo Damariam, wewe afya yako tunailinda hapa, tunaangalia kuna madhara. Je, mazingira ya kazi ni wezeshi, yanafurahisha? Damariam unacheka, kaka Alfred unacheka, lakini ukikuta hapa labda kuna joto, taa zinasababisha matatizo kwenye macho, huwezi kukaa vizuri, hayo sio mazingira mazuri, na hapo unaweza ukahatarisha maisha ya afya yako, lakini pia na usalama wako.
Okay, ukiwa kazini.
Yeah.
Nadhani sasa tutakuwa kwenye mstari mmoja. Tushafahamu huo muunganiko wa afya na usalama mahala pa kazi. Sasa tuzungumze hapa kwa pamoja tuweze kufahamu. Jana nilikuwa napitia kidogo nikakutana na sheria ya afya na usalama mahala pa kazi ambayo ipo kabisa.
Yeah.
Kwani kutazama sasa hivi hawezi kufahamu hii sheria inasemaje na inataka nini hasa.
Okay. Tukienda kwenye sheria iko chini ya Wizara ya Kazi kwa mamlaka ya afya na usalama mahali pa kazi, tunajua OSHA. Sisi ni part, lakini hatuna mamlaka na sheria hiyo, lakini sisi tunaangalia upande wa afya, kwa sababu ikija kitu chochote kinahusiana na afya na tuna jamii na mfanyakazi ni part ya jamii, kwa hiyo issue ya afya inakuja kwetu, kwa sababu hata mfanyakazi akiumwa analetwa hospitali ambayo iko chini ya.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kwa sheria hiyo ipo, lakini wasemaji wakuu wa sheria hiyo ni OSHA. Iko chini yao, ambayo OSHA ni sheria ya 2003.
Ndio.
Lakini kwa upande wetu sisi tuna sheria inaitwa Sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009 ambayo sisi tunatakia, sisi tunaisimamia, ndiyo, ambayo hiyo inatupa mandate kwa ujumla kuangalia afya ya kila mmoja ikiwemo na mfanyakazi.
Ambao ndio mnaisimamia. Okay.
Kwa hiyo in other words tunaweza kusema kwamba OSHA na sisi tunashirikiana kwenye mambo hayo, lakini kwa masuala yote ya kazi ni OSHA wanahusika na hiyo sheria ya. Kwa hiyo mimi sheria yangu naangalia sheria ya afya ya jamii, nikija hapo na nakagua, naangalia afya yako, umedhurika, yes. Au naweza kutoa elimu. Sisi sana sana tunatoa elimu, tunatengeneza miongozo kama wizara.
Ambao miongozo inatakaje kuhakikisha afya ya mtu akiwa sehemu ya kazi?
Sasa unajua miongozo inakuwa kila eneo inakuwa na miongozo yake. Kwa sababu tukija kwenye swala zima la kazi, wewe una kazi tofauti na mimi. Tuna wale walioajiriwa, kuna ambao hawajaajiriwa, na waliokuwa hawajaajiriwa hususan wengi, yani wanakuwa wanafanya kazi bila ya miongozo. Kwa mfano labda tuseme wale wachimbaji wadogo wa madini. Nadhani nimeanza kusema wachimbaji, lakini tukija kuangalia madhara kwa wachimbaji labda ya kiafya, wanatumia sana kemikali, wanatumia madini tembo, heavy metals, wanatumia mercury tunavyojua, zebaki kwa ajili ya kusafishia labda dhahabu. Ile ni athari, ni hatari tunaita hazard. Maana tukisema kwa Kiswahili inaitwa hazard, ile ni athari ile inamsababishia mchimbaji madini au yule anafanya usafi madhara fulani, lakini yeye bila kujua. Lakini tukija kwenye sekta hiyo iliyo rasmi, kwa mfano tukienda kwenye vituo vya kutolea huduma, wale wana madhara tofauti. Kwa hiyo miongozo inategemeana na eneo la kazi ulipo. Kwa mfano sasa hivi sisi tuligundua, yani wizara ilitambua umuhimu wa kuwepo wanaosafisha barabara wale na wanaofagia na wale ambao wanaosafisha shimo za maji taka wakati wa mvua. Yani wale watu tunao, lakini jamii imewasahau, lakini watu muhimu sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaandaa miongozo kwa ajili ya wale wanaitwa, yani jina ni maarufu ni vyura, lakini wanaitwa matopasi. Kwa hiyo wale wana mazingira magumu sana ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaandaa miongozo kwa ajili yao ili kuboresha mazingira ya kazi, kwa sababu serikali haiwezi kuajiri kila mtu.
Yeah.
Lazima kila mmoja atajiajiri ili kupata chochote na kuendesha maisha yake. Lakini sasa wanapoenda kazini, je, wanarudi wako salama? Na pia sio wao tu, lakini wanaporudi nyumbani wale ambao wamewaacha, je, wapo salama? Kwa sababu unapokuwa na mazingira magumu, mazingira yasiyokuwa bora kwenye eneo lako la kazi, kama ni kuna magonjwa unayabeba, unaenda nayo nyumbani. Nyumbani kuna familia, watoto, Kwa hiyo miongozo kwa upande wa Wizara ya Afya tunaandaa kwa kila sekta.
Mimi natamani kwenye ile sheria ambayo nyinyi mnaisimamia kama Wizara ya Afya, achana na ile ambayo OSHA wao wanaisimamia, lakini mbali na kuandaa hii miongozo kwa kufuatana labda na shughuli za eneo husika, sheria yenu nyinyi inatakaje hasa kwa mfanyakazi au kwenye hili la usalama mahala pa kazi kwa mtu?
Yes. Yaani sheria yetu inataka mazingira bora kwa ajili ya mtumishi ili kuepukana na magonjwa na kuepukana na matatizo mengine yoyote. Kwa hiyo ndo sheria yetu inasema hivyo.
Na.
Na inakuwa inategemea na sehemu husika kama ambavyo umesema.
Kama nilivyosema, yani sheria yetu inasema sheria ya afya ya jamii. Yaani kwamba eneo la kazi, lakini eneo lisilo la kazi, kwa hiyo tunakava kote. Lakini ukija kwenye pati ya Afya na usalama mahali pa kazi inataka mtumishi au mfanyakazi awe katika mazingira ambayo hawezi kupata magonjwa.
Na umetolea hapa mfano wachimbaji wadogo wa madini, lakini vile vile umetolea mfano watu wanaofanya usafi barabarani ama wale ambao wanatusaidia kuvuta maji machafu kwenye chemba zile wakati wa mvua na hata ikiwa sio wakati wa mvua.
Yes.
Ni maeneo gani mengine ya kazi ambayo watu wafanyakazi wake wanakuwa wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata madhara ya kiafya, ukiachana na hayo mawili?
Okay. Labda tukienda sekta isiyo rasmi, sisi tunaita sekta isiyo rasmi, lakini kwa mfano kuna wale wagonga vyuma wale wana madhara makubwa, lakini yani inakuwa ni changamoto wao kuelewa kwamba, kwa sababu unajua mazingira anakuwa kashazoea yale.
Yeah.
Kwa mfano anaenda asubuhi anagonga vyuma ile, kwa hiyo kila siku zikienda ile sauti inakuwa ishaka kwenye akili. Kwa hiyo anaweza yule akatoka baada ya miaka 5 au 10 anakuja kuongea na wewe Damariam, anapiga makelele. Wewe unaona mbona huyu anapiga makelele? Lakini kumbe tayari hearing yake tayari imesha kuwa affected, kwa sababu ile kugonga vyuma kwa sauti, hata wewe hata kaka Alfred ukienda pale karibu tu dakika 5 tu ukikaa tayari unapata changamoto.
Pata shida.
Sasa fikiria yule ambaye anakaa pale muda wote ule inakuwaje?
Yeah.
Kwa hiyo yule mazingira yake ni magumu na yasiyo ya kiafya. Kwa hiyo yule anatakiwa tumwelimishe pia, lakini pia ye mwenyewe anatakiwa atambue kwamba hii japokuwa inaniletea kipato, lakini ina madhara kwa afya. Kwa hiyo nifanye nini ili nijikinge? Kwa hiyo anatakiwa avae zile earmuffs, tunasema PPE, vifaa kinga. Kuna sasa kwa Kiswahili sijui, lakini zinaitwa earmuffs. Wanaziweka huku, yani anafanya kazi anagonga vyuma, lakini ile sauti haipiti.
Inakuwa haipiti sauti.
Yeah.
Labda nyinyi kama Wizara ya Afya kupitia hiki mnachokisimamia, mmekuwa mkifanya nini sasa kuhakikisha watu wanakuwa salama kwenye maeneo yao ya kazi?
So far ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kwa sekta isiyo rasmi kila mmoja leo yuko hapa, kesho yuko kwengine. Ukiangalia vibarua wa ujenzi, leo anaajiriwa na kaka Alfred, kesho yuko kwa Damariam. Inakuwa ni ngumu kufuatilia, lakini tunachojaribu kufanya, kwa sababu tuna maafisa afya wako level ya chini ya LGA, yani kwenye kata, kwenye vijiji. Kwa hiyo tunatoa elimu ya kwamba ya kuwawezesha wao waweze kuwafikia wale watu wa chini, kuwapa elimu. Lakini ndio hivyo sasa, mtu anakwambia sasa mimi nisipoenda kazini nitapata wapi chakula? Sasa tunachofanya ni wao kuhamasisha zaidi kwenye yale maeneo ili waelewe kwamba yes, unapata kipato, lakini unatakiwa ujikinge, kwa sababu magonjwa ya kazini ni hayako acute, tunasema hayako papo kwa hapo, kwamba utakula chakula kibaya alafu utaanza kupata nini matatizo au tumbo litauma. Yale yanaenda kwa muda mrefu, kwamba uko kwenye, kwa mfano uko kwenye ujenzi, wale vibarua wanachezea na cement, wale wanaona ni kitu cha kawaida kile, lakini saruji ni kemikali, sawa eh? Kwa sababu akitoka pale akifanya kazi yake utakuta ngozi yake haiko vizuri, anakwambia inakuwasha, lakini anambia mimi nachukua Vaseline napaka basi yanaisha. Lakini ile ni effect tayari, ni madhara. Kwa hiyo inavyoendelea ile, baada ya miaka 5 unakuta yule ana magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo kuelimisha sekta isiyo rasmi ni ngumu, lakini najitahidi sana kutumia watu wangu. Lakini kwa upande mwingine, kwa sekta ambazo tunazimudu, kwa mfano vituo vya kutolea huduma, wale wenzetu, watumishi wenzetu wana madhara makubwa sana, kwa sababu wanampokea mgonjwa pale pale.
Kwa hiyo hujui mgonjwa ana kitu gani, afu milipuko imekuwa mingi sasa. Kuna Marburg, COVID na nini. Kwa hiyo wale ni rahisi sisi kuwapa elimu wenyewe directly kwa sababu tupo, lakini ndo vitu vingine ni kama hivyo, kuandaa miongozo, kuwahusisha, labda kuenda kuangalia, kufanya utafiti, labda wana matatizo gani, ili na sisi tutengeneze mikakati ya kuwafikia wote. Yeah.
Mnaona ahueni yoyote kutokana na hiki mnachokifanya kwenye haya madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza hasa kwa wafanyakazi?
Na kabla ya ahueni, mimi nilikuwa natamani nifahamu, kwa sababu kwa namna ambavyo unatueleza hapa Rabia ni kwamba watu wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata madhara ya kiafya kutokana na shughuli zao tu wanazozifanya.
Yes.
Lakini tunarudi pale pale kwamba yani lazima nitoke ndo nipate riziki ya kula, kwa hiyo lazima nitoke. Nataka kufahamu tu sasa hivi hali ikoje, kama mna takwimu ama mna tafiti zozote zile ambazo mmezifanya za kuona ni kwa namna gani watu wanapata madhara ya kiafya kutokana na kazi zao tu wanazozifanya.
Tafiti tunazifanya ndo kama hivyo nakwambia, yani those are not story based au theoretically, lakini madhara yapo. Kama tulifanya tafiti au tunaita assessment, hatuiti tafiti per se, ya hao ambao wanatusaidia kwenye kusafisha shimo zetu zile za maji taka, au wale wanaofagia barabarani.
Yeah. Maji taka.
Wale tulifanya tafiti na tukagundua kwamba yani katika kazi ambazo zinatambulika, yani yupo lakini hatambuliki kama ile ni ajira kwake na inamletea kipato. Kwa hiyo tulifanya tafiti na ndo tukagundua hiyo gap ya kwamba hawa watu kumbe wanahitaji miongozo ili wao wajilinde, waendelee kufanya kazi lakini wajilinde pia. Yep.
Turudi kwa Alfred pale sasa. Hizo jitihada mnazozifanya, unaona kuna afadhali yoyote ya watu kuweza kutambua sasa hii kazi itaniletea madhara, natakiwa nifanye 1 2 3 ile kujikinga, kama ambavyo umetolea mfano hapa kwa watu ambao wana bonda mawe.
Nilitaka kujua kwenye
Yes. Jitihada zipo zinafanyika, ila sasa unajua kubadilisha tabia ya mtu ndani ya siku moja ni ngumu sana. Na ukija kuangalia mazingira yetu ya hali ya hewa, yani kumwambia mtu avae vifaa kinga, yani inakuwa ni ngumu, lakini tunaendelea kuelimisha kwa sababu unatakiwa umwambie kwamba tumia vifaa kinga, lakini hutakiwi pia kufanya kazi masaa yote, unatakiwa uwe na break. Kwa hiyo ukibreak unavua vile vifaa kinga vyako, kama ni gloves, kama ni maski, unakaa, kwa sababu kama hao wanaosaga kokoto, wale wanatakiwa wavae maski ambayo inazuia vumbi kuingia kwenye mfumo wa hewa. Kwa hiyo yule utakuta anakaa asubuhi mpaka jioni au anakaa zaidi ya masaa 3. Lakini wataalamu wetu waliokuwa wako ngazi ya kata au maeneo hayo, nadhani wanachukua jitihada kubwa ya kwenda kumwelimisha kwamba ukifanya hivi utapata madhara haya. Kwa hiyo unatakiwa labda ukishakuvua ile maski, kweli inasumbua ukivaa continuously. Hata sisi wakati wa COVID ulikuwa unavaa masaa 4 tu, ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo inabidi umwelimishe yule kwamba fanya kazi yako, lakini chukua dakika 5 10, pumzika, vua ile, afu rudi tena kazini. Kwa hiyo jitihada zinafanyika kama hivyo kuwaelimisha, lakini ni safari ndefu.
Yeah.
Yani safari ndefu kumbadilisha Damaria mpaka akakuelewa kwamba mimi nakuambia maneno hayo kwa ajili ya manufaa yako. Kwa sababu yule anakuambia ananipotezea muda. Lakini unaenda mdogo mdogo, na sasa hivi na globalization hii na mitandao tuliokuwa tunayo, nadhani uelewa umeongezeka. Kwa hiyo mtu unamuelimisha, lakini anaenda ku Google na yeye, sio? Anaangalia kupata uhakika kwamba huyu hajanidanganya.
Kupata uhakika.
Kwa hiyo tunaenda hivyo.
Sawa. Kwa sababu pia hapa umesema madhara mengi ya kiafya yanayotokana na kazi zetu tunazozifanya Sio jambo ambalo litakupata leo afu kesho ukaamka ukaona mbona leo kama siko vizuri, linachukua muda.
Yes.
Kama watu tusipopata elimu ya namna gani tunaweza kuchukua tahadhari kwenye maeneo yetu ya kazi na nini tutakiwa kufanya ili kupunguza madhara, kwa miaka 5 baadaye kutakuwa na hali gani hasa kwenye hizo sekta ambazo umezitaja ambazo sio rasmi?
Hali itakuwa sio nzuri kwa sababu pale, kwa mfano nimesema matumizi ya zebaki, mercury, ile ina madhara makubwa, yani kwa kina mama kwenye mfumo wa uzazi, lakini pia kwa kina baba. Yani yule mfanyakazi ambaye amekaa kwenye migodi, labda ile wachimbaji wadogo wanafanya usafi, wanasafisha dhahabu kwa kutumia mercury, wale baada ya miaka 5 utasikia yani zile nguvu zetu zile zinakuwa
Nguvu za kiume.
zimepotea. Alafu anakwambia sasa hapa mimi labda nimerogwa au nishazeeka. Lakini kumbe kile alichokuwa anakifanya ndio kimemsababishia hayo matatizo. Kwa wanawake anapata miscarriage. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo kwa upande wa
Hiyo miscarriage kwa nini ina maana gani?
miscarriage ni unabeba mimba lakini haikui, inakuja inaharibika ndani ya miezi 3.
Mimba kuharibika. Inaharibika.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ni hayo ni madhara ya kiafya kutokana na zebaki.
The
Ila ukienda kumelimisha, lakini muhusika anakwambia kwani si nitapata hapo baadaye, au anakuwa hakuamini kwamba kweli
kwa sababu labda ni jambo ambalo halitokei hapo hapo.
yes.
Mtu ukiambiwa baada ya miaka 30, miaka 30 yote hiyo
30.
Mimi nitakuwa
mimi nitafika lini?
Kwa hiyo lakini kumbe mtu anafika lakini na anapata yale madhara. Labda nikupe mfano mwepesi kabisa. Kaka Alfred, umekaa hapo masaa 3 kwenye kiti hivyo hivyo, nadhani utakuwa unapata maumivu ya mgongo, lakini hujui maumivu ya mgongo yanatokea kwa sababu gani. Lakini kumbe wewe miaka 3 unakaa masaa 3 hujapumzisha mgongo kwenye kiti, au huna kile kiti ambacho kinakusupport kwenye mgongo wako. Sawa eh? Lakini hujui, unasema, au ukija kukwambia umeona unauma Au Damari akitoka hapa na vipindi
Mgongo unauma, umelala vibaya.
Anaanza
kama ana vipindi kama 10 hivi, kakaa hivyo hivyo, akirudi kule nimechoka, lakini hajui kilichomchosha ni nini. Kwa hiyo sio mazingira yale tu kwa wachimbaji wadogo, hata kwa sisi tunaofanya kazi maofisini, unatakiwa ukikaa masaa 2 usimame ukatembee, lakini pia utafute kiti ambacho kinakusupport mgongo wako urest.
Hiki kiko sawa
Hiki mpaka usogee huko nyuma.
Inakuwa mtihani.
Inakuwa mtihani.
Ngoja niunyoshe kidogo mgongo hapa.
Kwa hiyo tukiangalia kwa sekta isiyo rasmi madhara ni makubwa sana, lakini hata sisi wenyewe hapa tunapata changamoto.
Yeah.
Lakini kama tunavyosema, uzuri kipindi chenu kimetambua hicho kitu na tutaendelea kutoa elimu ili hata hao wanatusikia ambao hatuwezi kuwafikia wasikie kwamba unatakiwa uangalie kazi yako. Yes, inakuletea kipato, lakini unajikingaje au unajilindaje na madhara, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina madhara.
Yeah. Kabisa. Rabia, sisi tunakushukuru sana. Tumebakiwa dakika moja tu hapo kutimia saa 3 kamili asubuhi. Kitu gani muhimu ambacho leo ulitamani unasema nikifika pale lazima nitakizungumza, hiki watu hawakifuatilii sana alafu kinawaletea shida kwenye afya zao kwa sababu tu ya kazi zao?
Mimi labda ningependa kusema kwamba kazi ni muhimu, lakini afya yetu ni muhimu pia. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuendelea kutafuta chochote, lakini pia tuangalie pia na afya zetu. Usisubiri kwamba mimi mtaalamu, kwa sababu sasa hivi tuna social media, tunatafuta vitu vingi, tunatafuta jinsi ya kutengeneza hela ndani ya sijui dakika ngapi. Kwa hiyo yani access unayo, yani unaangalia labda mimi na kazi fulani, tunatakiwa tufanyeje ili nijilinde Naendelea kufanya kazi, napata kipato changu, lakini afya yangu iko salama. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuelimisha na tutawafikia, tunaweza kuwafikia. Kama sasa hivi nadhani kaka Alfred anajua kabisa mgongo wake unauma kwa sababu gani. Lakini pia mtandao tunao, internet, kuna information nyingi sana zipo. Na sasa hivi siamini kwamba hakuna mtu ambaye hana smartphone. Yaani hata mtu yule wa chini anaye smartphone. Kwa hiyo anaweza wakati akawa anatafuta hivyo vitu vinginevyo au kuangalia taarifa, anaweza akafanya akatafiti pia na labda kulingana na mazingira yake ya kazi. Kwa hiyo tujali afya zetu, afya ni mtaji.
Kabisa. Asante. Mi nimefurahi na nimeondoka na moja ambalo unakwambia kazi ni muhimu, lakini afya yako pia ni muhimu.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo ukiweka kwenye mzani, mzani unakuwa umebalance hapa, kazi na afya vyote viende kwa pamoja. Fanya kazi, lakini hakikisha pia unachukua tahadhari ili kulinda afya yako, kwa sababu afya ikiwa huwezi kufanya kazi kabisa.
Kwa sababu bila hiyo afya pia huwezi kufanya hiyo kazi.
Ndiyo.
Rabia, asante sana, tunakushukuru kwa kuja na karibu tena wakati mwingine.
Asante. Asante sana.